Nimeleta salamu kutoka kwa Uhuru Kenyatta, nione wangapi wamepokea. Nimeleta salamu kutoka kwa Riggy G, nione wangapi wamepokea. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, nione wangapi wamepokea. Wenzangu, kitu ya kwanza, Mwashako lazima awe governor. Tumekubaliana? Kitu cha pili, mimi kama mwanzilishi wa chama cha ODM na mtu aliyekuwa karibu na baba, natangaza leo kirasmi kifo cha chama cha ODM. Kifo cha chama cha ODM. ODM imepigwa mnada, Ruto ameinunua. Wale wako kule ni watu wa peremende, ni wafisadi, ni wakora, na sasa tunataka watujibu, walipeleka baba India bila ruhusa yake kwa nini wakamrudisha kwa sanduku? Tunataka waanze kujibu hizo maswali, kwa sababu miaka moja wameua baba, wameua chama chake, sasa wanapiga kifua kila mahali. Wale watu unaona kule ODM, hakuna hata mmoja wao alikuwa tukianza ODM. Ni watu wakora walikuja hapo nyuma. Siku ile baba alikufa, yule mkora anaitwa Junet alitolewa kwa ndege, badala ya kuenda kuleta mwili wa baba, aliambiwa abaki hapa aweke Oburu kama mwenyekiti wa ODM, na aliambiwa na Ruto na akalipwa pesa. Hawa watu kuanzia leo, kama wewe ni mtu wa ODM na mimi ndio mwanzilishi, mimi nakuambia chama chako sasa ni Linda Mwananchi. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Hiyo ndio sasa tunaelekea. Ya tatu, umeona marking scheme kule Ol Kalou. Kule Ol Kalou mtu amepewa mattress, anafanya kile kitu ya usiku huko, anaamuka, anapika chai kwa ile gas amepewa, ile shilingi ananunua nayo maziwa, anaingia kwa ile barabara, anaenda anatumia akili yake kupiga kura. Hii kitu ya hawa watu wanaiba pesa yetu Monday to Friday, alafu ikifika Jumamosi wanaambia mama zetu wajipange kwa laini kama matiti ya nguruwe kupewa pesa kidogo kidogo, wanaita empowerment. Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi. Hiyo pesa mkipata mchukue mweke kwa mfuko, mtumie akili yenu, mpigie yule mnajua atawatumikia kura. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Ya mwisho nawaambia hivi, sisi tumeamua tutashirikiana na wale wapinzani wengine na tutoe huyu mtu jamaa anaitwa William Ruto. Na kila mtu atakuja hapo kwenu anaungana na Ruto, huyo ni adui wa Kenya, kwa sababu nyinyi watu wa pwani madini zao zimeibiwa. Kweli au si kweli? Saizi wanataka ile Mlima Hills kule 10 mwezi wa 7, mwezi wa 8 mwaka ujayo, hata ukiwa na kandarasi tutakata, tutararua hiyo karatasi. Hatutakubali watu wetu wanyanyaswe, kwa sababu wamekuwa wakora. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione.
Enyangi. Asante DJ, asante DJ. Wundanyi oye! Wundanyi oye! Mwashako oye! Mwashako oye! Wangapi wanasema Mwashako gavana, Mwashako gavana, Mwashako gavana? Asanteni sana. Mimi naitwa Clive Gisairo, mbunge wa eneo bunge la Kitutu Masaba kutoka Nyamira. Watu wa Kitutu Masaba na Nyamira wanasema ni one term kwa William Ruto. Watu wa Wundanyi wanasema, mnasema William Ruto alisema mtakuwa na pesa mfukoni. Mnazo ama hamna? Pesa ziko mfukoni. William Ruto ulisema utaleta Hustler Fund, ulileta, tuli.